Wajumbe wa mbunge wa Makueni nchini Kenya wakizungumza na kamati hiyo wamesema juhudi hizo zitawajengea kuwa na sauti katika kujikomboa na masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Msemaji wa kamati hiyo Steven Ngelu akizungumza kuhusu ushiriki wa wanawake katika uongozi nchini Kenya amesema kwa sasa jamii inajivunia kwa walioteuliwa kutokana na ufanisi mkubwa waliopata katika kazi.
Sasa kwangu bunge langu liko na wale ambao wamechaguliwa 30. Wamechaguliwa 30. Na kwa wengine sasa wale nominated pia vile vile national wanafanya, sisi katika kaunti tunajazia sasa. Tunajazia jinsia ya kike, tunajazia youth, tunajazia people with disability.
Katika maelezo yake kwa ujumbe huo, mwenyekiti wa kamati hiyo ya wawakilishi wanawake ambaye pia ni naibu spika wa baraza la wawakilishi, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, ameelezea Zanzibar inavyoendeleza wanawake katika masuala mbalimbali ikiwemo nafasi za uongozi.
Nini wanawake hawapigii kura wanawake wenzao? Na this is not only in Africa but even in Europe and developed countries it's the same thing. Kwamba wanawake mara nyingi hatuchaguani. Challenge, lakini nafikiri kidogo kidogo inaanza kuondoka. Lakini malengo yake ni kwamba kuweza kuwapa uwezo zaidi, na wapa uwezo zaidi wawakilishi. Kama tunavyojua sisi wawakilishi, constitution yetu inasema kwamba mtu ajue kusoma na kuandika. Basi tofauti nafikiri na ya Kenya ni
Nikiripoti Salma Mohamed Ali wa ZBC.